Okay, tumefika eneo ambalo linazungumzwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, mahali ambapo Eliya aliweza kupigana na manabii 450 na alimaarufu kama mlima wa Karmel, na tumepewa tafsiri ya neno Karmel, manake ni mlima wa moto, a mount of fire. Na niko na mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian Katubayemo, yeah. Na nafikiri anaweza akawa na jambo labda la kuzungumza, ufunuo mdogo labda ameweza kuupata mahali hapa. Kwanza, kitu cha kwanza umezungumza kitu kizuri Emilian, umesema kwamba ipo siri kwenye milima. Kwa nini umeamua kusema hivyo?
Tumepata muda wa kuzunguka nchi ya Israeli na Misri, na kama unakumbuka tulianzia kwenye mlima mahali Musa alipoenda kuomba na tukajifunza vitu vingi pale, lakini pia tukazunguka ni mahali pengi tumeona kwenye milima ndipo ambapo Mungu alikuwa anajifunua, na nafikiri pia pengine kwenye nchi yetu ya Tanzania tumepoteza hii spirit.
Ah. Yeah. Yes. That's true.
Wengi tumepoteza hii spirit ya kwenda milimani kuomba, na hata kama tunaomba mara nyingi watu wanajifungia ndani, lakini wengi zama hizi hawaendi milimani.
Kuomba. Hawaendi
Na nafikiri pia nimejifunza na nimekuwa encouraged kwamba even if kweli mji wetu tunaokaa pengine wa Dar es Salaam mambo ni mengi, lakini nitajitahidi kutafuta mahali ambapo naweza nikaenda mlimani kuomba, kwa sababu kuna siri kubwa, kuna kitu cha kiroho.
Kuomba.
Na mtu mmoja tukawa tunazungumza naye anazungumza kwamba Mungu hakujifunua bondeni, alijifunua milimani.
Mlimani.
Nafikiri hili pengine lina ukweli, lina ukweli kwa sababu tumeona Mungu alijifunua kwa Musa akiwa mlimani.
Yeah. That's true. Yeah.
Tumeona hapa pia mahali ambapo Mungu alijifunua na akampa ushindi juu ya manabii wa Baali. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu cha kujifunza juu ya milima.
Juu ya milima, of course.
Yeah.
Yeah. Na labda sasa turudi kwenye kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea hapa. Tunazungumza vita ama battle ambayo ilikuwa imefanyika kati ya manabii wale wa bahari pamoja na Eliya. Yeah. Na tunaambiwa Eliya aliomba mpaka ule moto ukashuka. Na tunaambiwa probably ile eneo ambalo tumesimama inawezekana ndio eneo ambalo walikuwa wameweza kupigania. Lakini kuna kitu ulizungumza ukasema kwamba Eliya alivyosema mvua itanyesha, na akamwambia Ahabu arudi mjini kwamba mvua itafanyaje? Itanyesha. Ahabu ndo alitangulia kwenda, lakini unfortunately japokuwa Ahabu alitangulia kwenda, Eliya akamtangulia Ahabu kufika mjini. Wote walikuwa wanaelekea kwenda mjini, japokuwa Ahabu alikuwa wa kwanza kwenda, lakini Eliya alimtangulia Ahabu kufika mjini. Na kuna kitu mimi uliniambia, I wish wale ambao wanafuatilia Bantu TV wapate yako ka revelation.
Kwanza tumesimama kwenye mlima huu. Ni mlima ambao una vitu vingi sana, na moja ya kitu ambacho msikilizaji anayetusikiliza na tunamwombea pia kwenye maisha, you have to pray Mungu akupe divine speed. Divine speed.
Speed.
Tunaposema divine speed, haijalishi umenitangulia, mimi naweza nikakutangulia kufika, na ndio maana huwa wanasema kwamba kutangulia sio kufika.
Man. That's true.
Ya, na ndio maana wakati mtumishi wa Bwana anaomba Eliya juu ya mvua na akamwambia Ahabu, dakika chache zijazo mvua itanyesha, kwa hiyo tangulia, tangulia. Na Biblia anasema Ahabu akatangulia, yule mtu wa Mungu alikuwa anaendelea kuomba. Lakini ukisoma Biblia inasema Eliya ndiye aliyemtangulia Ahabu kufika mjini. Ahabu amemtangulia kwenda, ila Eliya amemtangulia kufika. Hapo katikati kilichotokea hatujui, lakini kama aliweza kuomba mvua ikanyesha na Mungu ameshuka na moto, manake alimpa neema na upako wa divine speed.
Hatujui. Divine speed.
Na tunamwombea mtu anayetusikiliza saa hii na kututazama, Mungu akupe divine speed, na ile kwamba umembeba Mungu kwenye maisha yako, na ile kwamba umembeba Mungu kwenye moyo wako, amini ya kwamba wewe ni mtu wa tofauti kabisa na sio wa kawaida, na usiogope.
Speedy, yes.
Unaweza ukatanguliwa na mtu kununua kiwanja, Kaomba Mungu akupe neema, ununue kiwanja na uanze ujenzi, kwa umtangulie kujenga. Na unaweza mtu akakutangulia kujenga, wewe omba Mungu akupe divine speed, unanunua kiwanja, unaanza kujenga na unamtangulia kuingia.
That's true. Tumalize na swali la mwisho labda. In fact sio swali.
Lakini pia tumalize jambo hili kwamba unaweza ukachumbiwa mapema au ukachumbia mapema, mwenzako akakutangulia akachumbiwa na akaolewa na akazaa.
Umeona? Mapema lakini chumbiwa akaolewa akapata na mtoto.
Divine speed.
So hapa ni vita, ilikuwa vita ya miungu. Kuna watu people struggling.
Yeah.
Kuna watu wanapambana na miungu ya ukoo, miungu ya madhabahu, miungu ya familia, na imekuwa ni kesi kubwa sana, na nimekusikia mara kadha wa kadha ukifundisha wakati mwingine hata vita za miungu, hasa kwenye eneo la kiuchumi. Most of the people wamekuwa backslider kwenye maeneo yao ya kiuchumi, ya kifamilia, ya kiafya. Miungu imekuwa ina sababu kubwa sana ya wao kutokuendelea mbele. Mimi I wish kwa a few moment uzungumze kidogo, lakini fanya maombi kwa mtu mmoja ambaye hivi tunavyozungumza anapambana na vita ya miungu.
Amen, amen. Kwanza kabla tujasema na mtu anayetutazama na kutusikiliza, binafsi nimekanyaga mlima huu na yalikuwa ni maombi yangu muda mrefu niweze kukanyaga katika huu mlima, na sehemu kubwa ya mafundisho au ya utumishi ambao Mungu ametupa, tunatamani kuona watu wakivuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na moja ya vitu ambavyo vinatukwamisha sana kwenye maisha ni miungu, na hasa kwenye nchi za kwetu za Kiafrika. Wengi tumetokea kwenye familia au maeneo ambayo yana miungu, na kama tusipoweza kuomba na kuihukumu hiyo miungu na kusema kwamba na ijulikane leo, uwe na uhakika kuna mahali hatutaweza kufika. Na tumezunguka kwenye safari hii, moja ya vitu ambavyo nimejifunza tulivyoenda kwenye yale malango, tuliona namna ambavyo wale watu walivyokuwa wanashambulia ule mji, walikuwa wana target malango.
Yeah. Nchi. Malango, exactly.
Na moja ya walimu na wazee wetu tuliokuwa nao kwenye safari, hasa mzee wetu mzee Kiombo, alitufundisha na akatueleza siri kwa nini walikuwa wana target malango, na akatuonesha mabaki ya risasi ya namna walivyokuwa wanashambulia yale malango.
Kwenye malango. Exactly.
Na Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kukawa na vita malangoni.
Vita malangoni. That's true.
Na ndio maana kuna mtu anatutazama na kutusikiliza, vita yako iko malangoni. Unapokaribia kupata, unapokaribia kufanikiwa, unapokaribia kupiga hatua mpya, vita yako inainuka malangoni kukuzuia aidha usipite au kuzuia muujiza wako usipite. Lakini maadam tumesimama hapa mahali ambako manabii zaidi ya 450 walikufa hapa, na sisi tunatamka, haijalishi mahali unakotoka, ukoo unaozaliwa, kuna miungu mingapi au kuna manabii wa Baali wangapi, tunatamka kutokea kwenye mlima huu ya kwamba Mungu na aihukumu miungu yote ambayo imekushikilia na kukukwamisha kwa muda mrefu.
Mashantalamando. Zoko Posaya. Yes, Lord. Yes. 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 Yeah. Yes. Yes.
Lakini pia jambo ambalo najifunza nikiwa hapa, vita kubwa ambayo Elia alikuwa nayo na manabii wa Baali, kila mtu alikuwa anatamani ya kwamba Mungu wake ndiye ajulikane, Mungu wake ndiye ajulikane. Na ni vita kubwa ambayo tunayo. Kila mtu anatafuta cha kwake kijulikane, cha kwake kifahamike.
Kifahamike.
Iwe ni wafanya biashara anatafuta biashara yangu ijulikane. Iwe ni sisi watumishi, nitapambana kwamba cha kwangu kijulikane kuliko cha kwako.
Fahamike.
Kwa mahali popote unapoona ule umimi au kila mtu anatamani cha kwake kijulikane, uwe na uhakika sio yeye, ni miungu.
Ni Mungu.
Kwa sababu kama wote tumembeba Kristo, agenda yetu ya kwanza ni Kristo ajulikane kuliko biashara yangu ijulikane.
That's true. That's true.
Ni Kristo ajulikane kuliko huduma yangu ijulikane.
Huduma ya kwangu.
Kwa ukishaona roho ya namna hiyo, ujue kuna miungu hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi tunakuombea Mungu akusaidie ya kwamba miungu yoyote iliyokushikilia na kukuzuia kwa muda mrefu, inayozuia cha kwako kisionekane, Mungu aihukumu, na upako wa mlimani hapa Karmel uambatane na maisha yako popote ulipo katika jina la Yesu Kristo.
Karmel.
Nasi tunatamani tuombe na wewe dakika chache kutokea hapa mlimani.
Baba.
Mungu liye hai, katika jina la Yesu tunaomba e Bwana, na kila mtu anayetazama na kutusikiliza mahali popote alipo kutoka duniani, e Bwana, nchi yoyote au wilaya au mkoa wowote au mji wowote ule, upako e Bwana ulioko katika mlima huu tunautamka e Bwana kwenye maisha ya mtoto wako huyu anayetutazama sasa, na ikiwa ameshikiliwa na kuzuiliwa na miungu kwa miaka mingi, hiyo miungu imwachie sasa katika jina la Yesu.
Masoko lamaza zoko pashaya banduza kayanda zoko zalima dandaza kantala bandoza mantasa soko roko zanda la manda akozantaya ziko roko salama la manduza kayanta zoko sakamanda la bazia kantala bandoza roko saka majoko mandaya kanili badoza anda la bazike le mando roboza.
Na ikiwa miungu imeshikilia malango yake ili kuzuia e Bwana miujiza na baraka kwenye maisha yake, hiyo miungu ipate kuachia hayo malango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Mantas Banduza kayanda kando robokoza mayanda konda rabazike limanda shoko roko saka mayanta.
Tunatamka e Bwana ya kwamba yeyote aliyezuia huyu mtoto wako asisonge mbele na kuvuka, miungu yoyote ya ukoo au ya kifamilia, hata kama iliwazuia wazee wake, yeye hatazuiliwa katika jina la Yesu Kristo. Nasi tumetamka divine speed in the mighty name of Jesus.
Mantasa mayanda goza
Hautakuwa mtu wa kawaida katika jina la Yesu.
ando roboza
Mungu anakupa divine speed, na wale waliokutangulia watakukuta wewe umefika katika Yesu. Mungu wangu akubariki, na tunakuombea na kukutakia baraka za Bwana. Lakini pia tuko na mwalimu wetu Mwalimu Kiombo, angetamani kusema neno kabla hatujamaliza. Karibu sana mwalimu. Huyu ni mwalimu wetu ambaye tumekuwa naye kwenye tour hii, na ni moja ya wazee ambao wamebeba maarifa makubwa sana.
kabisa.
Kwa hiyo ni library inayotembea.
Library inayotembea tembea, a walking library.
Kwa hiyo aseme neno na wewe kabla hatujamaliza. Karibu sana mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana ndugu yangu naendelea kututazama mahali hapa. Umesikia watumishi wenzangu kitu ambacho zungumza kutoka kwenye milima, na mwanzoni walizungumza juu ya upekee wa milima. Kwenye milima ni mahali pa mamlaka, high authority, mamlaka ya juu. Ndio maana unamuona Eliya akiwa kwenye mlima, ndio maana unamuona Musa akiwa kwenye mlima, ndio maana unamuona Yesu akiwa kwenye mlima. Orodha inaweza ikaendelea kukuambia kwamba kwenye mlima ni mahali ambapo pa mamlaka. Ndio maana mahali pengine katika miji mingine utakuta mahali pengine watu wakitaka kuzindika mji wanakwenda kuweka vitu kwenye mlima. Kwenye mlima maana yake ni mahali pa mamlaka ambako mtu angetaka kwamba awe na nguvu, awe juu kuliko mahali pengine. Mahali pengine katika nchi ya kwetu ya Tanzania, naweza nisikutajie, lakini kuna mahali pengine Wakristo walikwenda wakataka kuweka msalaba juu ya mlima, watu wa imani nyingine wakapinga, wakaiambia viongozi wa manispaa ile kwamba haiwezekani sisi tutawaliwe na msalaba. Pointi ya msingi nataka uone kwamba kwenye milima ni mahali ambapo kuna mamlaka. Kwa hiyo mtu akitaka kutawala mji wanaweka kwenda kuweka vitu kwenye mlima. Mwahi kujiuliza ni kwa nini minara mingi ya simu inawekwa kwenye mlima? Maanake kule ndiko ambako mtu ananasa signal zingine zote. Kwa hiyo hata kitu cha kiroho unapoenda kwenye milima ni mahali ambapo pana signal. Utasikia hata watu wa miaka ya nyuma kidogo wangeenda kwenye mlima. Kule ni mahali ambapo unapata mamlaka, nguvu. Ni kwenye milima ndiko ambako unakuta hao watu wote na watumishi wakubwa wa Mungu ambao aliwatumia walikuwa wanakwenda kwenye milima. Kwa hiyo tukiwa kwenye mlima huu utasema mbona alichagua kwenye mlima? Hata wale mabali wenyewe walijua kwamba kuna nguvu kwenye mlima, ndio maana walikuja kwenye mlima. Ni kitu kikubwa sana maombi uliyopata kutoka kwa watumishi wa Mungu hawa. Ni kitu kikubwa kwamba tumesimama hapa kinabii, lakini pia nyongeza ya hapo ya kwamba kinabii, wewe ni mmoja wa hao ambao wanapata ushindi. Kama tumekuja mahali hapa, tumekuja tumebeba Watanzania, tumebeba familia zetu, tumebeba serikali, tunaiombea kwamba hivi na chochote kilichoshika uchumi wa nchi yetu, kilichoshika kama tunataka kupoteza umoja wa kitaifa, kianguka kama kitakuwa kinasukuma kwenye miungu, basi tunakikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwamba kishindwe kabisa na tuweze kupata upenyo wetu. Lakini pia utakumbuka kwenye historia ya Tanzania kwamba hivi mwenge wa Tanzania ulipandishwa kwenye mlima wa Kilimanjaro. Kwa nini haukupandishwa? Kwa nini haukupelekwa bondeni, ulipelekwa kwenye mlima? Sasa unaweza ukapata picha ya kiroho ulipopandishwa kwenye mlima. Yako mengi tunaweza tukasema, lakini hebu Mungu akupe ufunuo pia. Kama kuna kitu chochote kilikufunga kwenye milima, hebu shughulika nacho katika ulimwengu wa roho na kukibatilisha ya kwamba kitaweza kuendelea kuachilia nguvu zake na kukuzuia usiendelee. Mungu akubariki, Mungu akubariki, nguvu za Mungu ziwe juu yako.
Na uende Mungu akupiganie.
Mwalimu, kuna kitu umezungumza hapo kwamba kama kuna kitu chochote kilichokufunga kwenye mlima,
Guys, do you want to still do prayer down below?
Ndio.
They are doing over here.
hebu eleza hiyo inakuwaje kuwaje unafungwa kwenye mlima?
They are writing a TV show.
Ni kwa sababu kwenye mlima ni mahali ambapo wanawekwaga madhabahu na madhabahu
Short, then they pray that. So after others are there.
And then you want everybody to pray down below?
nyingi za kipepo unakuta na
Zinawekwa kwenye mlima.
After here we are leaving.
zenyewe wanaweka kwenye mlima.
Okay.
Okay, so I'll wait.
Na kuna mji mmoja siwezi kutaja Tanzania
How long?
Just like 3, 4 to 5 minutes.
ambao mtumishi wa Mungu ambaye wanafahamu katika Tanzania walipotaka kuufungua, Mungu aliwaongoza waende kwenye mlima, milima inayozunguka ule mji.
Okay, so I'll wait down below.
Na walipokwenda kwenye ile milima wakakuta kwenye milima mojawapo kumezikwa viungu na kuna vitu ndani vimewekwa. Walipoviondoa vile wakafanya maombi, ndipo ule mji ulianza kufunguka na watu wakaanza kujenga. Kwa hiyo kwenye mlima kibibilia kuna siri kubwa. Ndio maana hata viongozi katika Israeli ambayo tuko kumesimama, utakuta wafalme wengi vitu vingi walikuwa wanapeleka kwenye milima au unaweza kukuta wakati mwingine imetumika lugha ya mahali pa juu. Ilikuwa ni mahali kwamba mahali ambapo ni pa juu, kuna kitu kikiweka pale kwenye mahali pa juu au mahali ambapo kuna mlima, maanake unataka kuachilia nguvu kwenda juu. Hata kwenye vita ya kawaida, unapokuwa unapigana vita ya kawaida, utakuta kwamba zile silaha kubwa missiles wanaweka kwenye mlima, kwa sababu unajua kwamba kutokea kwenye mlima anaweza akafanya mashambulizi makubwa na akamaliza watu.
Na nikukatishe, umesema kwenye mlima kuna mamlaka.
Exactly.
Kwa hiyo mtu yoyote akitaka kutawala maisha yako anaenda kwenye
Anaenda kwenye mlima.
Entire
mlima.
Yes.
Bagos, my God, my Lord.
Okay. So kwa nini Elia na manabii wa Baali walikuja kupigania hapa kwenye mlima?
Ni kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kwamba kwenye mlima ndiko mamlaka yake ilipo.
Kwa maana yake atakayeshinda
Ndiye
Anatawala the city.
ndiye atakayetawala mji.
atawala eneo. Yes.
I salute you mzee. Watu wa Mungu, this is Karmel. Na madam tumekanyaga hapa, Mungu anatupa mamlaka ya kutawala.
Kantaya. Mantosa payanta.
Yes.
Na maadamu unatutazama, umejiconnect pamoja na sisi, Mungu akupe kutawala kwenye eneo la biashara.
Ropo sakani. Zoko shakaya bandoza. Mantoromonda. Roko sakandaria. Lanto santaya.
So sabo.
Mungu akupe kutawala kwenye eneo la ofisi ulioko.
Eka shakaya. Konta labazikilimando.
Mungu akupe kutawala, akupe sauti kwenye uchumi,
Manto santaya. Konda labazia.
Yes.
akupe kutawala afya,
Zokoromoza. Lika sakaya.
Kwenye mji.
akupe kutawala kwenye mji.
Zoko santaya mandia.
Yes.
In the mighty name of Jesus, iwe kwako katika jina la Yesu.
Zipa kantala bagoza. Kando robozilia.
This is Karmel.
In Jesus' name.
Yeah.
Hii ni Karmel.
Karmel. Kanda labazia.
Mungu akubariki sana.
Man.
Amen.